Na Kembaki Cup ina lengo la kuibua vipaji kwa vijana, lakini vile vile ina lengo la kuhamasisha vijana kushiriki katika masuala ya kimaendeleo na michezo kwa ujumla. Michezo ni ajira, michezo ni afya na michezo ni mshikamano katika jamii. Na nimeamua kutoa zawadi kubwa ya shilingi milioni 10 kwa mshindi wa kwanza, kitu ambacho hakijazoeleka katika mji wetu wa Tarime. Lakini lengo ni kwamba ni kuonyesha kwamba sasa vijana kucheza si kama burudani tu, bali pia ni ajira. Na kwa sababu wachezaji wengi katika dunia hii ndio matajiri wakubwa, na hivyo watakapokuwa wamecheza vizuri wakijinyakulia milioni 10, maana yake ni kwamba timu hiyo inaweza kawa vizuri kiuchumi na inaweza kaanzisha hata mradi mwingine ambao inaweza kufanya timu hiyo iweze kuwa endelevu. Kwa hivyo lengo ni kuhamasisha kwamba sasa wacheze kwa ari na moyo ili tuweze kupata vipaji, lakini tuweze kupata timu yenye nguvu katika wilaya yetu ya Tarime ambayo inaweza kushiriki katika ligi zingine. Jumla ya timu ziko 8 na timu 7 zitapata laki tano tano, ambapo ukiangalia laki tano tano ni sawa sawa na milioni 3 laki tano. Lakini pia tuna mshindi wa tatu ambaye atapata milioni 3. Mshindi wa pili atapata shilingi milioni 5 na mshindi wa kwanza atapata milioni 10.
Pongeze sana mbunge kwa namna ambavyo unajitoa mara kwa mara kwa jamii yetu, si kwa vijana tu, hata kwa kina mama tunakuona kwenye vikundi mbalimbali, tunakuona unarudisha kile kidogo unachokipata kwa jamii yako. Hongera sana. Nimeona hapo umeahidi zawadi za ushindi kubwa sana. Mimi mwenyewe nilikuwa nashtuka hapo, lakini kana hofu vijana wangu wasije wakavunjana hapo wakifukuzia milioni 10. Kwa hiyo niombe vijana, fanyeni michezo kama starehe, mpendane, mfurahiane kwenye uwanja, msije mkavunjana kwa milioni 10. Milioni 10 yenu mbunge ameshaahidi, milioni 5 ya kwenu mbunge ameahidi, milioni 3 ya kwenu na zinginezo. Kupata hakuna kudogo, si ndio jamani? Hebu tumpigie makofi mheshimiwa mbunge. Kuandaa na kuwezesha ni vitu tofauti. Unaweza ukaandaa lakini usiwezeshe vijana. Mimi nimefurahi unaenda kuwawezesha vijana. Kama tulivyosema, michezo ni ajira, lakini michezo ni upendo, michezo ni afya. Kwenye ajira hapo tayari wameshapata kipato baada ya kushiriki mashindano haya, na Mola atapata kitu fulani kwa ajili ya kwenda kuendesha maisha yao.
Mimi Mwalimu John Matiko ambaye ni mwenyekiti wa TAFA wilaya ya Tarime, kwanza ninampongeza Mheshimiwa Kembaki kwa hiki alichokifanya, na niombe nitoe rai kwa wadau wengine wa michezo. Kwa hiki alichokifanya kwa kweli natakiwa iwe mfano wa kuigwa, na bahati nzuri sisi chama cha mpira wa miguu tunawakaribisha wadau wote wa kila namna, mtu binafsi, viongozi wa vyama mbalimbali, vyama vya siasa na wale wasiokuwa na itikadi yoyote, kwa ajili ya kuanzisha mashindano ya aina yoyote, kwa sababu michezo ni kitu ambacho kinaleta watu pamoja. Ndugu zangu, michezo ni furaha, michezo ni ajira na mambo mengine kama ambavyo tunavyosema. Kwa hiyo kwa hiki ambacho Mheshimiwa Kembaki amekifanya, kwa kweli tunamwombea Mungu amtangulie. Kwanza mkisikia zawadi zenyewe ambazo ameweza kuzitoa, kwa kweli ni zawadi za nguvu ambazo kwa namna moja au nyingine timu inapokuwa inashiriki na yule atakayekuwa mshindi wa kwanza kweli kupata milioni 10, ina hakika itawasaidia wale vijana ambao wanacheza, na kwa namna ya pekee ambavyo vijana watakuwa wanacheza, na kama ambavyo tunasema kwamba michezo ni ajira, vijana watakuwa wametoka. Sisi kama chama cha mpira wa miguu kwa kweli tunafurahi na tunaomba wadau wengine waweze kuiga hiki ambacho Mheshimiwa Kembaki amekifanya.
Tumejipanga kama mimi diwani wa kata ya Turwa nimejipanga kuhakikisha kwamba vijana wangu wa kata ya Turwa wanachukua ile milioni 10, watakuwa washindi namba 1. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba vijana wetu tunawasafirisha kuja katika maeneo haya ya viwanja, lakini pia kuhakikisha kwamba wanafanya mazoezi ya kutosha, lakini pia kuhakikisha kwamba hizi zawadi zinabaki katika kata zetu. Kwa hiyo kila mheshimiwa diwani hapa anapambana kwenye kata yake kuhakikisha kwamba zawadi inabaki kwenye kata yake.
Kwanza kabisa swala la michezo, michezo ni furaha, michezo inatuunganisha. Kwa kweli swala la michezo mimi nalichukulia kama mheshimiwa diwani kwamba ni jambo jema sana, na hasa nishukuru sana mheshimiwa mbunge kwa ajili ya Zoezi hili ambalo tumelianza ndani ya kata zetu, tumeanza na kwa kweli tulivyoanza michezo hii, mimi binafsi nimeona limeunganisha vijana na hata uhalifu umeenda kupungua, na kadri ninavyoangalia katika jimbo letu la Tarime, watu wengi wanapenda michezo sana. Na mimi ninaamini kwamba, ndugu mwanahabari, mimi matarajio yangu ni kupata ushindi.
Kwa majina naitwa Martin Patrick Mbundi, ni kocha wa Kenya Manyoli FC. Kama kocha tumejiandaa kwa jasho, kwa hali zote ili tuweze kuchukua milioni 10. Wito nilikuwa naomba chama cha mpira wilaya ya Tarime watutengenezee pichi. Uwanja wetu ukienda kuuangalia kuna kokoto sehemu nyingi, uwanja uko level, unaona. Kwa hiyo wajitahidi kwa udhamini wanaotoa na nguvu kubwa wanaoitoa kwenye mashindano kama haya, waiwekeze vile vile kwenye uwanja ili tuweze kupata vijana wengi zaidi.
Kwanza ningependa niwajulishe kwamba uwanja huu wa Shamba la Bibi tunaenda kuutengeneza punde tu baada ya ligi hii. Tunaenda kutengeneza uwanja huu, kuweka leveling ukae vizuri.
Jina naitwa Joseph Augustine Kim, ni kocha wa timu ya Kitare FC. Kwanza tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutujalia katika siku hii ya leo, lakini pia tunamshukuru sana mbunge wetu kwa kutuletea haya mashindano. Naamini haya mashindano yataibua vipaji ya sasa jimbo hili la Tarime ambalo tunawatumia sana vijana wetu, na vijana wetu kama mlivyoona talent saizi na hii mechi inavyoendelea hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya ujio wake wa mashindano haya ambayo ametuletea, ni kuibua vipaji kimsingi, kwa sababu mpira saizi ni ajira. Kwa hiyo wakipata vijana wataibuliwa kutokana na nini na haya mashindano. Lakini pia sisi kama Kitare FC tumejipanga kwa mashindano, kwa sababu leo tunafungua hii ligi na baada ya hapo tunakuwa na ratiba ya ligi. Kwa hiyo tumejipanga ipasavyo na mbunge amesema vizuri, mshindi wa kwanza anapata shilingi milioni 10. Kwa hiyo tumejipanga kuchukua hili kombe, na Kitare ni timu ambayo kwa hapa Tarime pia inaogopeka na ni timu ambayo imetoa watu wengi, ni timu ambayo ni nzuri. Kwa hiyo na sisi pia tumejipanga, tunajua kwamba kuna wengine pia wako wazuri wamejipanga kwa ajili ya mashindano, lakini sisi kama Kitare tumejipanga vizuri.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.